Hello my country people, this is Director J kama kawaida. Unatusema shukran kabla na pia tukimalizia. Yes. Guys, najua wengi wenu mmesema tutoke huu mji, but we really have to finish what we started. So najua mjui, najua nakaa funny sasa hivi venye nakaa, but there's a reason behind kukaa hivyo. Siwezi kaa hivi na nivae jacket nikae comfortable, no, siwezi. Ni asubuhi na mapema, tulitoka usiku, tulikuwa kwa boma ya kina Ezekiel huko sijui Openda. Openda. Na Openda, kutoka Openda mpaka mahali niko saizi it's a big distance, kwa sababu tumetoka Openda tukaenda Kisii. So wakati tulikuwa Kisii, I'll upload that video but not right now. I'll upload it some other time. Tulienda kule kujaribu kuongea na mzee, na mama, hatukupata mzee, lakini tulipata brother mdogo, mkubwa wa Ezekiel, lakini acha nisielezee zaidi, mtaona. So wakati tulikuwa huko tukatolewa mbio, kutolewa mbio ikakuwa ni noma, simu zikapigwa pigwa mingi. Sasa kuna simu tulipigwa ya sister ya Ezekiel. Najua hampendi nikiongea sana, lakini I have to tell you. So wakati tukienda Kisii tulipokea hiyo simu, ikatubidi tuache kwenda nini, tulifika Kisii. So tukienda Nairobi tulikuwa hata tumebook gari, sijui zinaitwaje hiyo sacco? Transline, yeah. So before tuende, nafikiri hata niko na receipts hapa, msione kama nawaficha. Me, I always tell the truth to shame the devil. Yeah. Ndio hizi receipts. Tulikuwa tumekata nini? Receipts, eh? Ndio hizi. Ni za Transline, nafikiri mnazijua. Yeah. Kwenda. So kabla tuingie gari tupotee, huyu sister aka-insist lazima turudi kwake tumuone, kwa sababu kwake ni karibu na Kisii, ambapo sijui panaitwaje. Hapa kunaitwaje?
Mwaneke.
Monique.
Mwaneke.
Mwaneke. Okay. Sasa hapa Mwaneke tukakuja, japokuwa Selina yuko poa kabisa, amekuja kama anajihurumia, kama ako, I don't know. But I guess this discussion is for only ladies. That's why nimechukua a long introduction kuelezea kila kitu. I really won't be saying anything. Wacha tu ni step aside. Niache ladies waongee. Nafikiri Rose, you will try at least, tafadhali. Kulia haina solution kwa hii kesi. Sawa? Let's try to listen to these ladies. By the way, kuna kitu sikuwa nimesema. This is the sister-in-law. Sasa?
Poa.
Mi naitwa Director J. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Margaret Kerubo.
Nani?
Margaret Kerubo.
Margaret Kerubo. Okay. Asante sana kwa Kerubo.
Eh.
Oh, nimetoka Ukambani. Nafikiri utanielewa tu. Sia. Upande mwingine niko na mama. Mama, nimekuzoea kidogo. Habari ya masiku?
Mzuri kijana.
Pole kwa kukimbizwa na mimi.
Asante aki, kuangushwa.
Mimi nimezoea, nafikiri ukiona venye nakaa, tulikutana na ingine na sijapata kwa barabara, sijapata nini, nguo ingine, imekuwa mapema, sijapata jacket ingine.
Na hujaosha ya juzi.
Ya juzi tulikuwa tumezieka mbali. Tukienda huko, tuliacha nini, bags kadhaa Kisii. Sasa tukuenda, ukiangalia Rose bado ako na zile nguo.
Naona ni zile zile.
Ukiangalia, tuko vile vile. Tunanuka uchafu.
Msijali.
Yeah. Lakini nafikiri mko na reason ya kuita Rose hapa, kwa sababu we mlikuwa mmeongea na yule kabla tumewapata hapa, si ndio?
Yeah.
So nyinyi ndio mtaweza kuongea zaidi. Wacha nikaribishe Rose mwenyewe, muongee pamoja mkiwa wote, si ndio?
Sawa.
Haya, Rose, karibu. Tafadhali tu ongeeni kilady. Mimi sina kitu ya kuzungumza hapa.
Hello guys, hapa tuko nimeitwa na sister in law. Wakati tumetoka nyumbani, tukichukua matatu za kurudi Nairobi, akasema lazima nikuje nimuone. Akaomba sana nisirudi kama hatujaonana, kwa sababu alipigiwa simu akaambiwa ile maneno iliendelea huko nyumbani jana jioni, na tulikuwa na Director J na bibi yake Mbela. Lakini tunashukuru Mungu kwa yote. Sasa ningependa sister yangu uniambie chenye ulikuwa umeniitia, ndio tuone maneno ni aje.
Sasa sister yangu, na mimi vile nilisikia mnakuja Kisii, na nilikuwa nasikia tu ukuje, alafu nisikie vile maisha inakuendeza, vile mnaendelea na ndugu yangu. Sasa hiyo ndio ilifanya nikakuita ufike hapa kwangu. Nataka kujua vile mnaendelea na Ezekiel.
Huku mama, hope umesikia sikia fununu, kumekuwa vita, Ezekiel alileta msichana kwa nyumba. Kumekuwa vita, ni story mrefu. Tumeenda huku, tumeenda nyumbani. Ezekiel ni vita tu, hata ashaiangusha mama wakiwa na huyu Director J. Tukiwa huku kwa mama mdogo nyumbani. Yaani, siwezi nikakuelezea, lakini penye maisha imefikia sasa hivi, hata mi nashindwa ni kwa nini, nini haswa inaendelea, kwa sababu mimi tangia nikiwa mdogo, yani sijaipata amani. Sasa nashindangwa, kwani maisha yangu inakuanga aje? Kwani ni wapi? Kwani kuna pahali nilikoseanga Mungu na sijaijua? Cause mimi tangia nikiwa mdogo, yani nimepitia challenge mingi sana, nimepitia mambo mingi sana mpaka sasa hivi. Sasa ona saa hii niko na watoto, alafu watoto wangu tena waanze kuhangaika na kila kitu, yani Ezekiel amelalia kila kitu, amekatalia kila kitu. Kazi zote amekatalizwa, biashara tulikuwa tumefungua, nyumba ndio hiyo ameweka msichana. Ni story mrefu.
Ai, dada yangu, umenistua. Na hivyo wacha nikuulizie. Hivyo mnakaa na Ezekiel kukimbizana tu?
Unajua ile kitu yenye iko vita yake haijaanza leo, ila si kila kitu, vita ikianza, unakimbia kuambia wazazi, unakuja huku kama kwa nyinyi kuwaambia. Unajua sisi ni watu wa kanisa, so nimeishi kufunikia vitu mingi. Like sasa kama kuna furugu ama vita hivi ama kupigwa, amenipiga mara mingi sana. Mapasta tunaita wazee wa kanisa, mapasta wanaongea hii jambo inaisha. Unaona sasa imekuwa too much. Ameleta mpaka msichana kwa nyumba, amekatalia kila kitu. Sasa hivi niko na watoto, nimeenda kwa nyumba ya kurenti. Yeye mwenyewe amekatalia pale, hataki hata kuprovide, hataki. Sasa nikuulize, wewe unaonelea aje kwa hiyo story? Kwa sababu amekuwa mtu wa vita. Amekuwa mtu wa vita sana. Na maisha yangu imekuwa sijui ni aje. Penye imefikia sasa hivi, sijui ni kwa nini. Mpaka mimi mwenyewe najiulizanga, hata nakaa chini. Hata ile kitu inafanya mimi nitoe machozi, si eti nalilia Ezekiel, hapana. Mi hata simulilii. Ni kuangalia maisha penye sasa inataka kunipeleka, niko na watoto. Ile maisha nimepitia. Mimi tangia nikiwa mtoto nimekuwa na life ingine yenye siwezi nikakuelezea. Hii mwaka tu nilikuwa nimepata accident. Hope unakumbuka wakati Ezekiel tena alikuwa amejicomplicate, ameenda sijui ni wapi, nimeyapitia, nimepitia changamoto mingi. Mpaka saa hii usiku vyenye tulini miguu tena imeanza kuuma. Unaona venye miguu imefura. Lakini nilikuwa nataka kila kitu kuweka kwa mwangaza, ijulikane. Na sasa Ezekiel amekuwa hivyo. Na mimi nimepitia vitu mingi sana. Ila hata siwezi ongea kwa sasa hivi. Wewe unaonelea aje na huyu ndugu yako? Tafadhali, unaweza tuweka kwa mwangaza kwa sababu penye maisha imefikia sasa hivi imekuwa ngumu. Tukichukua sheria tunaweza kuwa tumekosea jameni.
Hapo naona kweli kuna shida, lakini dada yangu vile nitakuambia, kwanza ujue maisha, maisha tu ni kujaribu maisha. Ukweli nimesikia umekaa kwa shida sana. Na huyu ndugu wetu vile umesema, sijui huyu msichana ako naye ndiye amemharibu, sasa anakufanyia hii vitendo. Lakini sasa vile nitakuambia dada yangu, usiwe na stress sana. Maisha huwa inaendelea hivyo. Unapata watu wanakaa kwa shida mingi.
We mama, unaonelea aje?
Mimi naonelea hivi. Ezekiel tumeongea mambo yake, tumeongea. Ezekiel mwenyewe alikuwa kijana mzuri, tangu utotoni alikuwa kijana mzuri sana. Lakini vile ameoa tu hivi, shida ikaanza ni hapo.
Mara huku, mara huku. Ikawa ni shida sasa kutesa huyu msichana ya watu, kumtesa. Tumeongea, tumechoka. Pastors wamekuja, anatudanganya, anakuja nyumbani na hakuji. Anakuja after 3 days ndio anaonekana hapo. Sasa mambo yake yote inakuwa ni ya uongo, akafanya mpaka watumishi wa Mungu wakaenda nyumbani kama wamekasirika. Na tumejaribu kabisa vile tuwezavyo, tumeshindwa. Kwa hivyo mimi mambo ya Ezekiel nimechoka nayo kama mamake aliyomlea. Na Rose ile mimi naweza sema Ezekiel tu, hata we mwenyewe umechoka na yeye. Kile kiko si ati utaenda kuitisha divorce, hauta divorce, lakini wewe jitoe, enda utafute vile watoto wako wataishi, vile watasoma na vile utajiendeleza. Juu hautashinda ukilia juu ya maisha yako, umewaste miaka, ndio umewaste, lakini hauja waste, uko bado karibu, haujaenda sana. Kwa hivyo jipe moyo na uchukue hatua. Hata mimi nikikuelezea yale nilipitia, ilikuwa machungu. Nilikuwa vile we unalia hivi, hata mimi nilikuwa nalia hivyo. Lakini kitambo, watu wale wa kitambo, tuseme kama mimi, ndio tulikuwa tunajaribu kuficha mambo ingine. Hata umetandikwa, lakini hauendi kusema huko nje umetandikwa. Juu tulikuwa tunaona ni kama ni aibu. Lakini sahii hakuna mtu anachapwa. Hiyo ikanifanya mimi mwenyewe nikatoroka na nikaenda kutafuta vile watoto watasoma, vile wataishi na vile maisha yangu itaendelea. Juu nilijua kwamba nikitegemea huyu baba yao, bado nitaendelea kulia na watoto wangu hawatasoma, na mahali watakuwa wamefika kama darasa la 8 ndio itakuwa ni hapo hapo tu. Kwa hivyo mimi naweza kuadvise uchukue hatua na Mungu naye atakusaidia. Mungu atakusaidia.
Mimi hapo penye maneno imefikia sasa, mi hata ile kitu inaniuma ni kushindwa. Unajua nimepitia mengi, yani ni kushindwa. Ni kwa nini mimi? Yani kila kitu inakupata, yani mimi kutoka utotoni mimi siipata amani. Sasa unashindwa. Mpaka sasa hivi, sasa ona watoto wangu na wao. Yani unapitia changamoto. Sasa huyu tumeteseka na yeye, tumehangaika na yeye, kila kitu tumetafuta na yeye, alafu sasa ndio huyu sasa. Kila kitu anakatalia. Wewe unaona nikimpeleka kwa sheria nitakuwa nimekosea mama?
Kwa sheria mimi sioni kile itakusaidia. Lakini tena vile huyu sister in law wako amesema tuvumilie, tuombe Mungu, tufanye nini. Mtu husema ndio, wacha tuvumilie tukiomba Mungu. Lakini the more unaendelea kukaa ukiomba ukingoja, hapo ndio miaka inaendelea kusonga. Sasa utashutukia umezeeka, hauna chochote na shida ni zile zile. Kwa hivyo mimi sina ile naweza kuambia, oh, vumilia, endelea, mambo itakuwa mzuri. Wacha ikuwe mzuri mbele huko.
My sister, unaona aje hiyo story? Niondokee hii case ama nifanye aje? Nipe advice.
Mimi kitu nitakuadvise dadangu, naonelea tu siwezi nikakuambia eti uende nini. Ni kweli utaweza toka, lakini uwe uende ufanye business yako vizuri. Ukikaa tu ukijua Ezekiel tutaendelea kuongea na wewe, na ujue tu Ezekiel ni bwana yako, na ujue tu Mungu atamguzia akiendelea kuongelezwa, lakini upate njia utafanya business yako mzuri ili ukae vizuri. Hata yeye Ezekiel ataona tu aibu, aone vile jinsi umekaa, na yeye atabadilika.
Ni sawa mama, nimesikia. Itajua vile kutaenda. Hope tuko pamoja, tujakosana, hata kama tumekosana ni Ezekiel. Tutajua ni yeye kwa sababu bado niko na damu yenu. Director nje, unaweza ongea na kama uko na advice
Jambo.
Ya kuchangia.
pia unaweza tupea.
Pale nilikuwa ilikuwa imekaa vibaya pale nyuma nikaenda kuchukua.
Sina kitu kubwa ya kusema mimi. Kitu nilikuwa natamani sana mostly kutoka kwako ama kutoka kwako mam, ni at least mjaribu kumuonesha there's still life pale nje. Kando na mambo na Ezekiel, kando na mambo na pole pole, kando na mambo na huyu msichana ambaye ameingililia familia yake, asifikirie hayo mambo sana. Maana the more anafikiria hivyo, the more hiyo kitu inaendelea kumsumbua, inamkwaza.
Kumkula.
Yeah. Lakini akimove on itakuwa better. Kwa sababu nakumbuka tulikuwa kwa gari, kuna wakati ameanza kusema tu. Okay, alikuwa amekaa seat ya mbele, mimi na Bella tulikuwa tumekaa hapo nyuma. So sijui ni nini tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunacheka tu. Akaanza kusema, yani alianza kulia tu. Unajua ile tension from nowhere. And I was like, ni nini mbaya kinaendelea? Unaelewa? So yeye akaongea ile akicheka lakini analia. Si unaelewa hiyo feeling, eh?
Analia.
Sema there was time nilikuwa hivi na familia yangu. Unaona? So right now kesho tunaenda kukaa chini mahali tutengeneze live, tuanze kuambia watu hivi na hivi. Watu ambao mimi nilikuwa kwangu wanakuja kwangu wakinibeg, wakiniomba hivi na nawapatia. Alisema sijui kama amewaambia hapo, mimi nilikuwa nimetoka kidogo. Akasema ati kuna watu wanamwandikia ma message. Najua nilipeana namba yake pale YouTube. Mtu anaandika message kutoka juu mpaka chini. Namwambia oh, vile yeye alikuwa anapeana, anawapea pesa, anapea watu pesa, akifikiri yeye ni tajiri sana. Sasa saa hizi hizo pesa zenye alikuwa anapeana watu si wampatie. Hiyo wakati badala ya kupeana pesa, si angechukua hiyo pesa aweke kazi yake yenye haina bwana yake. Sasa hii anaingia online, anaanza kuomba pesa, anaanza kuitisha mia mia. Hizo ni words zingine zenye zilituguza sisi.
Hata ametuelezea.
Lakini unajua ile kitu nashangaa nayo na watu ni kushindwa bado. Unajua dunia iko na mambo mingi, eh? So sasa ukipea mtu 100 hiyo ndio ungesave ufungue nayo kazi. Ndio watu wakutumia message za kuambia ati mimi ati sikuwa na akili, ningekuwa na save na fungua biashara zangu. Okay, kwanza nilielezea watu nikawaambia niliamini Ezekiel sababu ni pastor, ni mtu wa kanisa. Tumepatana yeye akiwa kanisani na nilikuwa 100% huyu mtu hata kama anaweza kuwa na furugu furugu zake, iwezi fika pahali afanye kama hiyo. Unaona amebeba msichana ameleta kwa nyumba na tumenyang'anywa kila kitu na watoto sasa hivi tuko nje. Sababu ni mtu wa kanisa na amelelewa kanisani. Nilimfuata kwa sababu alikuwa mtu wa kanisa. Sasa kusaidia sasa inatokea wapi? Watu washinda pale kunitumia message ati nilikuwa mjinga sana, singe save hizo pesa nifungue biashara zangu. Nani anajuanga kesho ya mtu itakuwaje?
Huwezi jua.
Si hata unapatanga hata moto imetokea hiyo duka zimechomeka zote, hata hamuna hiyo duka. Ati mimi singekuwa na save hiyo pesa, nilikuwa ati nasaidia saidia nikijifanya vyenye ni. Sasa vitu zingine jamani, hata kama watu wanaingia kwa inbox, vitu zingine mimi msiniambie. Kama una advice mzuri ya kunipea tafadhali, naomba tu. Niko na mambo mingi sana inanikula kichwa. Yaani hata wengine unashindwa hata na kuwajibu. Kwa sababu wengine pale unaanza kusikia wengine wanasema we, sasa we siku hizi umekuwa kichwa ngumu, hakuna kitu nataka kuambia. Sasa mnataka nifanye aje? Sasa imagine watu pale 3,000 kila mtu anakuadvise, anataka akucontrol. Huyu anakuambia tuende huku, mwingine tuende huku, mwingine tuende huku. Unaona? Vile mimi nilikuja huku nyumbani, nilikuwa nataka wazazi wajue, ndugu zake wajue, dada zake wajue, kila kitu yenye inaendelea, nisikae kama kuna kitu nafanya yenye hawajui. So kukuja huku isikuwe ni kama kuna vita, yani ni kama nilifanya makosa sana, na hata kama kuna mtu nilikosea mimi naomba anisamee. Lakini ilikuwa right yangu nikuje kivyangu mi, vyenye mi najiambia, vyenye mi naonelea, nilionelea na nikaamua nikuje huku nione wazazi niweze kuwaelezea. So, mi hata niko na damu yao, niko na watoto pale, nielezee wazazi, nielezee ndugu zake, nielezee dada zake. Hata kama mnaona nikisurura surura hivi ati wengine wananitumia message ati nilitupanisha watoto nikaanza kusurura. Ni sawa tu sababu hiyo uchungu hausikii. Sijakataa hiyo yote, lakini mi najua chenye nafanya. Watoto wangu wako safe, pahali penye wako wako safe.
Nilikuja huku ndio niweze kuelezea familia yake. Tunaishi kule Nairobi, wengine wako hapa hawajui kile kitu inaendelea. Ni makosa sana mtu astukie asikie niliendanga miaka 3 iliisha na nilienda na watoto na hata siongei na wao. Watu wanaweza wakanichukulia vibaya sana. Wataona kama na wadharau, na hii familia tumekuwa nayo miaka mingi, wamenishikilia, hatujai kosana na wao. So ni makosa sana nikimbia kimbie kule nitoke hivyo alafu niende nikiendanga. Ndio maana nimekuja huku Kisii, nimeenda kila pali, nimeambia kila mtu. Sasa nimemalizana na hii story ma'am. Labda kama uko na advice unaweza ukanipea ya mwisho sasa.
Ai,
Uko na kitu ya kuongea?
Dada yangu bado tunaongea tu, hatutakosa kitu ya kuongea. Hata mimi sikii vizuri vile naona we uko na uchungu sana. Lakini wacha nikuambie, hata mimi vile unaona nimekaa hivi, tumekaa na shida. Na kuna majaribu inakuja, lakini mwishowe inakuja inaisha vile nilikuambia. Yenyewe dada yangu vile umesema, Ezekiel anakosea, lakini sisi tunakupenda na tunahitaji ukae vizuri na utakaa vizuri juu uko na damu yetu, hao watoto ni wetu. Vile mama yangu amekuelezea na mimi nimekuelezea. Rudishe roho yako chini ili tupange tuone jinsi ambaye utakaa mzuri. Usiwe na uchungu mingi sana.
Aki, nashukuru. Mama, kuna kitu ya kumalizia?
Mi nikimalizia nasema hivi, kwa vile wewe ndio msichana uliojulikana kwa hii boma na uko na damu ya hii boma, hata ukienda huko kutafuta kibarua, utaenda utafuta ili watoto wapate kusoma na wakule. Na mwishowe unaweza kuja hata mahali hapa, utapewa mahali watoto wako watajenga. Hautanyimwa mahali, watoto watajenga hapa, hapa ndio kwao. Kwa hivyo mimi nakutakia mema na uwe mtulivu na hasira, utulize hasira. Najua ni uchungu, hata mimi nilipitia hayo, hata mimi nilipitia zaidi ya hayo, lakini nakuambia tuliza hasira, kwa sababu hiyo hasira itapata ushikwe na magonjwa. Chukua kila kitu ikuwe rahisi, iwe rahisi. Najua ni uchungu, lakini kaa ni kama hata utasikia mengi, lakini kaa ni kama umeweka mawe kwa masikio ili usisikie na macho usione zile message unaandikiwa, na Mungu atakusaidia. Ukisikia kila kitu fulani amesema, fulani amesema, oh nimesikia, nimeona message, hiyo ndio itakumaliza. Na watoto bado wanakuhitaji. Ni hayo tu.
Mimi nashukuru sana Director Nje, labda umalizie watu wako huko kuna baridi.
Kuna baridi?
Tupe advice pia wewe. Malizia.
Mimi sina advice yenye naweza kupatia muhimu kuliko zile zote tumekuwa na wewe tukua kwa gari. Kikubwa ni kusema guys, we appreciate a lot. Hope uchukue huku chini. Sawa tu ni kamera anyway guys, si kitu mbaya. Sina kitu kubwa ya kukuambia Rose. Kitu ya maana ni vizuri vile tumekuja according to mimi. Lakini kuna kitu moja ningetamani sana maybe ingefanyika, lakini kama ingekuwa poa. Lakini juu haiwezekani, hata mimi mwenyewe sasa sitaki. Ningetamani sana uone vile Ezekiel amekuwa mnyama.
Hey.
Angetupata hapa saa hii. Wewe unaongea tungerusha huko kwa mtaro.
Hey, utachukua huko huko chini kwa mto bila kujua.
Tumuonyeshe video.
Mnyama.
Unajua tunachukua video ndio asikatae aseme hakufanya.
Juzi mimi nilikuwa matope na huyu kijana wangu. Ulikuwa matope.
Kama anarusha mama yake.
Alikuwa anawakimbiza.
Woi, vita ilikuwa.
Kuwachapa.
Anatuchapa mimi nasuia.
Mpaka akavunja vunja vitu.
Anataka kutandika huyu, mimi namsuia heri achape mimi aache kijana wenyewe asiumizwe. Na ajali. Ananiangusha mpaka mimi.
Sijui.
Hii kuwa rahisi.
Matope hivi.
Sio hii, hii ni ya jana.
Hivi niko smart.
Ai.
Sasa niko smart.
Hiyo ilikuwa mbaya.
Jana.
Hii ni yenye aliangushwa tena jana.
Hii ni ya jana.
Hii ni ya jana sasa hii, lakini hii sasa niko smart. Hiyo ingine ilikuwa noma.
Na ndio Rose alikuwa anasema wasiende huko, kunaweza kuwa kubaya sana.
Kweli.
Si nilikuwa nakwambia.
Kunaweza kuwa kubaya sana. Rose alikuwa ana insist. Huko ni kubaya.
Lakini Acha tufanye hivi. Nyinyi kama familia, nafikiri mtafute tu venye mnaweza fanya. Maana labda inaweza kuwa saa ingine tunamsingizia Ezekiel, kumbe labda kuna vile ameendewa chini ya maji. Nyinyi kama familia, nimepata comments nyingi pale wanasema nyinyi Wakisii mko na kuna venye mnafanyanga vitu kama hizi zikianza kutokea kwa familia.
Kichini chini.
Kichini chini.
Tunafuatilia.
Mnafuatilia. Hiyo kufuatilia natamani, maana niliongea na the big brother Mr. Siko mwenyewe na akasema atafanya hivyo. Na hata vile tulitolewa mbio ni vile hakukua. Yeah, ni vile hakukua. Otherwise hiyo mam tu wewe ushikane na yeye at least mjaribu. Mimi mkiniita nitakuja. Mkiniita nitakuja. As far as ni kusaidia dada yetu, tumpatie maisha yake mzuri, itakuwa sawa.
Nakae vizuri.
Mimi sina kitu kingine kikubwa cha kusema ila kukushukuru kwa kutupatia muda wako mrefu kutusikiliza na kutupatia hapa kwako tuongee na wewe. Mam, asante sana kwa kutoka huko kote. Kunaitwa nini Kimera?
Kemera.
Umeingia gari mpaka
Tauni, kutoka tauni mpaka huko.
Mpaka hapa. It has been an hectic day. I don't know how to say it, but thank God tumefika hapa na before masaa yaishe twende tuweze kuingia gari yetu tufike Nairobi. Guys, today lazima tulale kwetu. Majaliwa Mwenyezi Mungu, tukifika salama tutawafahamisha na tutawajulisha. Maybe iki happen tutafika mapema, tutaingia live. Kama tutafika mapema tutaingia kesho. Ni hayo tu kwa sasa, sina mengine ya kusema ila shukran sana. May God bless you. Keep on subscribing, keep the support on. We are in this together. Thank you for 79. Let me just call it 80,000 subscribers. Kama si nyinyi singekuwa nayo. One Kenya, one love.